Na kaka yangu chifu wetu na kiongozi wetu wa kimila, na bahati nzuri kwenye eneo letu hili tunaye chifu pia wa kike, lakini kipekee watoto wa mzee wetu, rais wetu mstaafu Benjamin William Mkapa, kaka yangu pamoja na familia kwa ujumla. Kwa kweli pole huwa haina mwisho. Niendelee kusema poleni kwa kuwa bado hakuna familia inayobaki na furaha pale baba anapoondoka. Lakini kwa wengine alikuwa ni babu, wengine mjomba na wengine ni mtoto. Kwa namna ya kipekee kabisa tumeingia katika mkoa wa Mtwara, tuko kwenye ziara ya mikoa 20 ambao ni mwendelezo wa kutembelea mikoa na kuangalia uhai wa chama. Lakini hauwezi kuongelea uhai wa CCM bila kutambua mchango wa Benjamin William Mkapa kama rais, kama mwenyekiti wa chama, lakini kama kiongozi aliyefanya kazi ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa wengine sio tu kwamba alikuwa rais, wengine kwa baba. Nafikiri mnakumbuka miaka mingi nyuma nilisema mimi kama mtoto wa maskini kufika hapa nilipofika ni michango ya watu wengi sana. Na ndio maana wengine wanaweza kusema mbona kila mahala kuna kila mtu alishawahi kukushika. Maana yake mafanikio yetu sisi wengine hayatokani tu na familia zetu, yanatokana na wananchi wa Tanzania wazalendo wenye kutamani kuona vijana wa Kitanzania wanasimama. Benjamin William Mkapa, rais mstaafu na mwenyekiti wetu wa chama, ni mmoja wa watu ambaye nilikula au kuonja upendo wake. Kaka yangu anakumbuka ya kwamba wakati nataka kugombea umoja wa vijana mwaka 2012 nilienda nyumbani pale Masaki, kanialika baada ya kumuomba, nikakaa naye akanisikiliza, na baada ya kunisikiliza tukala ugali, na baada ya kula ugali akasema nimeelewa dhamira yako na mimi naomba nikushike mkono. Akanipa na pesa za kuanza katika mchakato wa kuingia kwenye mapambano ya kusaka uongozi, nafasi ya umoja wa vijana, nafasi ya makamu mwenyekiti. Ni kiongozi aliyekubali kusikiliza, aliyekubali kupokea maoni bila kujali umri wa mtu na nafasi yake. Na kwa kweli hata kuna siku nafikiri mnakumbuka nilikuwa kwenye tukio la TASAF, nikasema nikiwa mkuu wa mkoa kwamba mimi ni miongoni mwa watu tulioonja upendo, na sikusema kwa sababu alikuwa hayupo. Sababu tuna tabia pia kuwasifia watu wakitangulia mbele za Mungu za haki, lakini wakiwa wako hai huwa hatutambui. Na hili inakuwa kama ni tabia ya kutaka watu wakuone na wewe ulikuwa karibu na fulani. Lakini mimi nilitamka akiwa hai, na yeye mwenyewe alicheka akaniambia, kumbe unakumbuka? Kaambia siwezi kusahau upendo wako. Kwa nimeona siwezi kuja Mtwara bila kuacha kukanyaga sehemu ambapo amelala. Lakini tunamwambia kama huko aliko nasikia kwamba watoto wako tupo, na mbegu njema ulioipanda katika maisha yetu tutaendelea kuipalilia ili siku moja Watanzania waweze kuvuna matunda yaliyo bora zaidi. Apumzike kwa amani. Tunayakumbuka mema mengi aliyoyafanya, ikiwemo na yale aliyoamua kuandika kwenye kitabu chake yeye mwenyewe ya kazi nzuri alizoweza kufanya. Na kwa kweli wanamtwara na kanda yote hii na Watanzania hawawezi kuandika historia ya maisha yao bila kutokuandika historia ya Benjamin William Mkapa, rais wetu aliyeongoza katika uwazi na ukweli, na alikuwa yuko tayari kukosolewa na kujikosoa kwa ajili ya kuhakikisha taifa linasonga mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wake, na zaidi tunamwomba Mungu azidi kuilinda familia na kuitunza, na nyinyi muweze kufurahia matunda ya mzee, kwa sababu kubaki kwenu, heshima yenu mlikuwa mnaipata wakati mzee akiwepo, inapaswa iendelee. Na ndio maana wengine tumesema kwamba hatuwezi kukanyaga Mtwara alafu tusitambue nafasi na mchango wa mwenyekiti wetu mstaafu na rais wetu mstaafu na mzazi wetu, mwalimu wetu na kiongozi wetu. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, na tunaomba kwenye kipindi hiki ambacho bado tuko kwenye majonzi, Ya kuondokewa na ndugu yetu na kiongozi wetu Waziri Mkuu mstaafu, jambo lililofanya na sisi tukaungana na mwenyekiti wetu wa chama kuahirisha ziara yetu ili tuwe kwenye siku 5 za maombolezo. Ndio maana hata leo hapa Mtwara tutakuwa na mkutano, na Mungu amekuwa mwema, tumepata ajali karibia magari 12, lakini watu wote wametoka wako salama, wengine wameenda kupata huduma, na imani Mungu atazidi kuwapa afya njema na hatimaye tuweze kuendelea kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kujenga chama, lakini pia kuwatumikia Watanzania katika nafasi alizotupendelea Mungu. Asanteni jamani, chifu, pole na tuko pamoja, na nikirudi nitakuja hapa kama nilivyofanya nilivyoenda kwa mzee Magufuli, tulilala, tulivyofanya tulivyoenda kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulilala nyumbani, na tukija ziara bwana mkubwa huyu tutamchomoa atakapokuwepo, tutamleta hapa ili tubaki hapa. Hatuwezi kuwa tunawaenzi viongozi wetu kwa maneno kwenye majukwaa, na tukikaa hapa tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo na yale ambayo mngetamani tuzidi kuyafanya zaidi kwa nafasi zetu, basi tutashiriki ili kurejesha furaha na amani na upendo wa Watanzania ambao waliweza kupata kutoka kwa baba yetu. Asanteni sana jamani.